Eyo, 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 what's up Tanzania, karibu sana katika chaneli yako pendwa kabisa Elly Media. Sisi kazi yetu ni kuunlock zile information zote kali ambazo zinakuwa zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kazi yako ni kusubscribe hapo chini, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, maandishi ni mekundu, ili tuende sawa kabisa. Karibu sana. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize alijiunga na lebo ya WCB toka mwaka 2015, lakini mwaka 2019 ameona ni bora aondoke kutoka katika lebo ya WCB. Toka aondoke WCB, Harmonize amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti ambavyo ni vikubwa na vyenye kuifurahisha jamii. Amekuwa akifanya mambo tofauti tofauti ambayo ni mazuri. Sasa kikubwa kati ya yale ambayo aliyafanya ni kuachia ngoma moja ambayo imeweza kutrend sana na imekaa namba 1 trend kwa muda mrefu kwenye mtandao wa YouTube. Aliweza kuachia ngoma ambayo inaenda kwa jina la Uno. Uno ikawa shida mtaani, kila mtu akawa anacheza Uno ndio dhati. Of course kila mtu amekubali kabisa kwamba Harmonize ameweza kuachia mega hit. Kitu kingine ambacho Harmonize alikifanya ni pamoja na kuanzisha mgahawa ambao amekuwa akigawa chakula kila siku ya Jumapili bure kabisa jijini Dar es Salaam. Hayo ni kati ya mambo ambayo ameweza kuyafanya makubwa Harmonize, lakini kitu kingine ambacho Harmonize alikifanya baada ya kuachana na management yake, ameweza kupatana na kile chombo cha habari ambacho kipindi akiwa katika management ya WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz alikuwa hawezi kupata wasaa wa kufika katika Clouds Media Group au kuweza kufika katika vyombo vya habari vya Clouds, lakini baada ya kuachana na WCB ameweza kurudisha mahusiano yake na chombo cha Clouds, na tunajua kwamba ni jinsi gani Clouds wana ushawishi mkubwa hapa Tanzania, na baada ya kuachana na WCB amekuwa akifanya show tofauti tofauti. Sasa wiki mbili baada ya kuachia nyimbo ya Uno na imeshika sana hapa Tanzania, yani bango limekuwa kubwa, vijana ndo tunasema hivyo. Nyimbo imehiti sana. Sasa siku mapema hii leo, na tunajua kwamba Harmonize leo yuko Dubai, lakini mapema hii leo ameweza kuachia cover ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Kulia Kushoto. Amesema nyimbo hajataja ni lini nyimbo itatoka, lakini tumeweza kupenyezewa taarifa na mtoto wa karibu kabisa. Amesema amebahatika kulisikia lile goma na amesema ni goma moja hatari sana, yani likidondoka mtaani kopo litalia sana, na amesema kwamba ni bonge moja la dude, yani amezidi kutuambia huyo mtoto wa karibu na kusema kwamba ile ngoma amebahatika kuisikia kwa sababu alisikilizishwa na Harmonize mwenyewe. Amesema ile baba yao ya Diamond ikafie mbele kwa sababu hii hapa, amesema Harmonize anakuja kutake over na ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Kulia Kushoto. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba neno kulia kushoto Harmonize amekuwa akilitumia sana, ambapo amekuwa akienda katika matamasha kwa sababu ndo neno ambalo amekuwa akilitumia kabla ya kuanza kuperform muziki mpya, kwa sababu amekuwa akimwambia DJ wake DJ7 akisema kulia kushoto, kulia kushoto, 7 drop that shit. Yani umekuwa ni msemo ambao umekuwa mtaani kwa muda mrefu. Sasa ameamua aweze kututengenezea ngoma. Sasa hatujajua melody ya hiyo ngoma itakuwa ni hivyo, kulia kushoto, kulia kushoto. Hatujaweza kupenyezewa hizo taarifa, na tulitaka kumpata Harmonize kabisa aweze kuzungumzia ni lini ataitoa, ni lini ataweza kuachia hiyo ngoma, lakini kwa bahati mbaya mawasiliano yetu hayajawa mazuri kutokana na ile sehemu ambayo Harmonize kwa sasa anapatikana. Mawasiliano yetu connection zilikuwa mbaya, hatujaweza kumpata vizuri Harmonize, lakini hopefully tunategemea kwamba Harmonize akidondoka hapa nchini Tanzania tutaweza kupata wasaa kuweza kupiga naye story na aweze kutuambia kwamba ni lini ataweza kudropisha audio, ni lini ataweza kudropisha video, ni lini ataweza kufanya party ya kulaunch ngoma yake ya kulia kushoto, au ataelezea mazingira ya hii ngoma ambavyo ameweza kuitengeneza. Na tunajua kabisa kwamba Harmonize huwaga hakosei na kila mtu anafahamu hivyo sasa, lakini Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hii Harmonize kuachia ngoma Utitiri itakuwa ni ushindani kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakishindana nao katika muziki wa Bongo Flava, wengi wakimtaja kwamba anashindana na aliyekuwa na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na asimu wa bosi wake ambaye ni Alikiba. Let us wait and see tuone kwamba hili dude likidondoka itakuwaje. Let us wait and see tuone kwamba ni kitu gani Harmonize tukipata wasaa kupiga naye story pale ambapo atarudi Tanzania, ni kitu gani ataweza kukiongelea kuhusiana na hii ngoma. Najua na maoni, utaniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.